Nyinyi kama Sinema Zetu, wasanii wengi waliokuwa wametangulia kufika hapa wameishukuru Sinema Zetu kwa kuwainua, kuwaonyesha, kwa sababu huko mwanzo walikuwa wanapata changamoto kidogo kuingia kwenye utaratibu wa kuonekana kwenye TV. Nyinyi kama Sinema Zetu, lengo na madhumuni awali lilikuwa ni nini kwa hawa wasanii?
Lengo la Sinema Zetu kupitia Azam Media Limited, kwa sababu tunafanya kazi chini ya taasisi ya Azam Media Limited, Sinema Zetu ikiwa ni miongoni mwa chaneli ambazo ziko chini ya Azam Media Limited, ni kuleta mapinduzi katika tasnia, ni kuona tasnia hii inakuwa, ni kuona tasnia hii inakuwa na tija katika tasnia yote na nchi kwa ujumla, kwa maana ya kwamba wasanii, crew na kila mmoja ambaye anahudumu katika tasnia yetu ya filamu, kwa sababu yote tunaingia pamoja katika tasnia ya filamu, ananufaika kupitia Azam Media Limited. Na ndio maana tuzo hizi za comedy au za uchekeshaji Tanzania zilivyotangazwa kwamba tunakuja na kitu hiki, Azam TV, Azam Media iliona kwamba hiki ni kitu kizuri, hebu ngoja tuingie, tuwekeze nguvu hapo, tuwaletee Watanzania kitu ambacho kwanza hakijawahi kuonekana, hakijawahi kufanywa, tuwaonyeshe ladha, tuwaonyeshe fursa, tuwaonyeshe kwamba kuna vitu vizuri vipo, watu wakiwa na mawazo bunifu, Azam Media Limited iko pale kwa ajili ya kuwashika mkono. Tuzo hizi zinafanyika mwaka huu kwa mara ya kwanza. Sisi tukiwa kama media partner katika tuzo hizi, tunahakikisha kwamba tutawaletea kila hatua, kuanzia tukio hili la leo ambapo tunazizindua rasmi mpaka matukio mengine yote ambayo yatakuwa yakifuata.
Sophia Mgaza, umezungumzia udhamini nyinyi kama Azam na mmekuwa mara kadhaa mkishirikiana na Cheka Plus Channel namba 414 katika matukio mbalimbali. Hii imekaaje katika kuinua sekta nzima ya ucheshi?
Kwanza tukumbuke kwamba tuzo hizi zinaratibiwa na serikali chini ya Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, na Cheka Plus ni miongoni mwa wadau katika tuzo hizi. Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili ya kusapoti nguvu za serikali, jitihada za serikali katika kuinua tasnia yetu nchini, na ndio maana tuko hapa. Kwa hiyo Cheka Plus kuwa miongoni mwa wadau katika hizi tuzo kwa tunatupa faraja, kwa sababu sisi tupo na chaneli ambayo inawafanya watu watoe stress, inawafanya watu wajisikie amani, wasikie furaha baada ya shughuli za siku nzima, wanakwenda pale wanacheka. Kwetu ni faraja. Kwenye tuzo hizi tunashirikiana nao kuhakikisha kwamba kila Mtanzania katika eneo lolote ambalo yupo anapata burudani hii ambayo leo sasa tunakwenda kuizindua rasmi.
Nikupongeze sana Sophia Mgaza na nikukaribishe uweze kushuhudia nini kimeandaliwa na Bodi ya Filamu pamoja na Baraza la Sanaa Tanzania.
Asante sana, lakini pia niwaambie tu Watanzania kwamba huu ni mwanzo tu. Mwaka 2024 kupitia chaneli ya Sinema Zetu chini ya Azam Media Limited tunazindua na tukio hili kubwa muhimu na la kipekee kuwahi kutokea nchini. Wajiandae kwa matukio mengine makubwa sana ambayo yatafuata kuanzia sasa, na wahakikishe kwamba visimbuzi vyao vinawawezesha kutazama chaneli zote zilizoko ndani ya Azam TV, lakini hususan chaneli yetu ya Sinema Zetu, kwa sababu tuna kalenda ndefu sana ya matukio ya burudani makubwa sana, tukitanguliwa na hili la leo ambapo watakiri kwamba ni tukio la kipekee na watafurahia.
Nikushukuru sana Sophia kwa niaba ya Azam TV, karibu sana.